Nani alisema passport zinatoka in 2 days ukiwa na offer letter na serikali nini ingine nakulipia ni tikiti.
Hiyo ni passport ya ofa ya wapi? Tuanze hapo kwa ofa. Ofa ya job where?
Offer ya job.
Gulf ama Okay.
Anywhere. Ukipata job kuna offer letter, kuja tukutolea passport in 2 days.
Unaenda na hiyo ofa kwa
Ni kama unaenda hiyo offer na usimamie.
Naambia ndio hii sasa passport.
Sasa utajuaje hiyo offer letter ni legit? Unaona? Na sasa tuseme sina passport, nataka kwenda tuseme India medical something treatment. So mbona isikue kila mtu passport zinatoka in 2 days?
Ni system ya services za gava Kenya imekuwa tu hivyo. Like sometimes it's okay according to the way inafaa kuwa, kupata passport haifai kuwa challenge. Ni kitu within tops one week unafaa kuwa nayo. You know?
Yeah, at least one week.
Yeah. But sasa wameifanya hawa si wanafanya huko, wameifanya ni kama biz. Unaona? Wewe ukitaka itoke haraka, Mi yangu nilichukua in 3 days.
Atoboka. Shit.
Ilikuwa sometimes back.
Ni hii mpya?
Hii mpya nilichukua hapa embassy. Actually it took me less than a month because wenye yangu nilikam nayo ili expire, so I had to get another one.
Nyingine.
Yeah, and it took me like less than a month, weeks.
Nikatoka.
Yeah, nilienda tu once nika apply and kidogo kidogo ndo akanicall iko ready.
Na kuna kulipa
Nililipa, I think nililipa but pesa kidogo.
pesa kidogo.
Yeah, but sasa back in Kenya, ukiangalia for you to get services kwa ofisi ya serikali inategemea ni nani umepata, unaona? Na hii ina end up ku disadvantage wase wengine. Kama una pesa ya kufacilitate your process, itakaa, inaweza piga miezi, unaona? Kama uko na pesa, even days, 2-3 days umepata passport yako.
Inatoka quick fast.
Yeah, so yeah, hizi ndo vitu unaona zina lead wasee kudemonstrate cause we paying taxes heavily, unaona? But we not seeing vile hizi do zinatumika.
Nadu.
Teachers are not paid, doctors, ukienda hosi hakuna madawa, like we not getting services from the government, but
Machua hakuna, watu wako chini ya miti.
Tunalipa taxes huge. So hizo ndo vitu zinauma wasee. Vitu kama hizi tunafaa kuwa tunazipata haraka sana.
By the way. Inakuwa ni quick fast, sifai kulipa anything. Mimi mko juu ya mshahara.
Exactly.
Ni mko na mshahara tunakuja, ni aje quick fast. As far as ni inakuwa ni 8 to 5.
Yeah.
As far ni during hizi working hours. Nikikaa tu nishughulikie, nitaenda kuangalia kwa eCitizen. Quick fast. Lakini historia ya toa itoke haraka inakuwa ni disturbing sana.
So CS amesemaje? Sasa tuende huko na wale tunataka kuchukua tukage nayo.
Sasa hii ndio nimeshinda na yule mimi nataka kuchukua nikae nayo ama niende kuvisit place.
Nikaa tu nayo.
Mimi ita take how long? So inakuwa ni kitu ingine imake.
Kufai kuwa na such conditions, but ni CS mgani by the way?
Inafaa ikuwe ni aje? Ni president alisema.
Oh, president, eh?
President ndio alisema. So alisema ati passport inatoka within 2 days if uko na offer letter. Naweza shinda simweka hiyo nini? Passport kutoka ni within 2 days. Ni unaenda wapi? Hata kama unataka tu kae nayo ni 2 days.
Yeah.
Basi. Lakini hii, I make sense. But alafu hii lies jo.
Mtukufu lies. Yeah.
Na ile 1.2 billion ingesaidia na vitu kama hizo. Tuacha tu kwanza na kanisa hiyo ya mabati tu kae tu iko sawa. Tumekuwa tukiabudu hapo the whole time, iko sawa. Unaona? So tuache na hii kanisa kwanza tushughulikie vitu kama hizi. Ibada hiyo kanisa tungesema Uhuru angesema ajenge klabu hapo. Asema tunataka kuwa nikikata hapa mdogo mdogo na watoto nini nini. Na baada ya kusema hiyo church iko na kuibomoa, hii ya mabati ndio imekuwa the whole time. It makes sense hizo shit. Wewe pia hivi kuwasei kukamna huku, si kuna time CS ameambilia wasee kwa agents fulani, wakaambia uende hapo ni legit, wasee watakuwa wanaenda majob. Wasee wakaenda. Msema huyu ni CS amesema. Kuishia hapo kidogo kidogo watu wamekongodo. Watu kumuuliza akasema endeni police station.
Sifanyi police station. Na ndio ulikuja ukaambia wasee hata kwa media ni aje, hii agency ni legit.
Nilicheki,
Nimeweza kama hapa nimeconfirm iko sawa, hapa mtagongwa. Watu wakakama wakatoa do wakagongwa.
Ah, umsee ni mtu wa PR. Namjua vizuri.
Ni vipindi.
Alikuwa mdosi wangu, tukamtukana akatufuta kazi. Juu alitubeba ufala for the longest, ikafika mahali tumechoka. Yeah, so tuliend up kwa ofisi yake tuka strike hapo.
Ile White House.
Yeah, actually White House haikuwa. White House ilijengwa after nishafutwa kazi. So tulienda hapo, hiyo ingine ilikuwa tu wase wameenda hiyo mtaa wanajua mahali ofisi ya governor iko. Yeah, so tuliingia hapo tukamwita majina kaa zote, then akapeana order wase by 3, ilikuwa morning hours, akasema by 3 wasionekane kwa government premises, na hivyo ndo tulipoteza kazi. Yeah, but ni jamaa tu wa vipindi, unaona.
Yeah.
Yeah.
So ni vipindi tu amejaa.
Vipindi, yeah. Mtambui kwende huko.
Ai. Gavana. By the way, juu hivi kingi sense jo.
So bado
Hizo zote ni vipindi wanafanya. By the way, hata kufanya ti kujifanya na shughulikia hawa si kutravel nini.
yeah.
Sasa tuseme walijenga keja uende training, tuseme unaenda Saudi kazi ya keja, uende training kwa hiyo keja. Hii keja kwa training ni ya nini? Hata nashangaa sana. Mzee vitu zingine. Acha tuone vile itakuwa. So na wengine pia maagent wengine pia msi anaenda wanachukua passport na do, wanamwambia time kidogo. Unajua kishachukua hivyo amekufunga sasa.
Yeah.
Ako na do yako na passport, uendi place. Na before umpatie na kupressure, ni aje kuna kazi iko. Wanachukuana saa hizi, leta do na passport. Unaona, utaenda next week. Ukimpatia tu hivi 6 months bado. Ukimjenga tu hivi 6 months inaisha hujaienda place.
Yeah. Hii kitu imekuwa ikihappen for the longest cause okay, mi before nikuja actually sikuwa na idea ya Gulf nini nini, so ni kitu ili happen tu within a short time for me. Then vile nilikuja so ndo nilianza okay kusikiza hizo stories za agency nini nini. So yeah, wase wamekuwa wakigongwa kutoka kitambo and I think tunafaa kulearn, wenye wako mtaa wanatafuta job pia wanafaa kulearn from hizi story wanasikiza. Kuna wase wanapiga job safi. Kuna boy fulani TikTok anaitwa Just Nzeki, yeah, anachanua wasee sana na pia ana try sana kusaidia wenye wamefika kama huku Qatar na hawajapata hizo job, but back in Kenya. So kama uko mtaa unatafuta job, niko sure huwezi kosa wasee wawili watatu wenye wako huku, yeah, wanaweza kuchanua na whatever, cause ukienda pale kwa agent atakwambia hiyo kuna job fulani ya security, kuna job fulani ya housekeeping, kampuni inaitwa hivi.
Wako na huku eh.
So wewe ukishapewa hiyo information, tafuta mse wako, unaona, muulize hiyo ni aje, hii kampuni ina exist ama ni vipindi, unaona.
Iko na kunaenda aje. Ah, by the way, eh.
Yeah, but unapata challenge ni when you looking for job unakuanga so desperate, hautumii akili, unakaa tu mse ako in love, akili iko off.
By the way, kwa tu anything comes unachukua.
Yeah, so ukiambiwa hivi unasema nayo nayo, unaona. So hiyo imecost wasee sana, unakuja huku unapata hakuna job na it's never easy being in a foreign country. Like umefika mahali hujui uanzie wapi, you jobless, actually documents hauna, ya unacheki.
Iko job. Eh. Pia documents zinakusukuma.
At least ungekuwa na documents unaweza tafuta tafuta, yeah, of which pia huku si kama mtatu utaamka uende hivi tu katafute kazi na upate.
Za check ni aje. Eh, tafuta job.
Yeah, see, it's not easy, I think.
But si easy. Na huwezi tu change ati nitoke hapa na ingia hapo bado.
Yeah, so wewe kama uko mtaa unatafuta job ama una plan kuja huku, please fanya research.
Process.
Na pia wenye tuko huku, uko na msee yako mtaa, usitume msee kwa agent unajua itamgonga. Unajua most of us tumepitia through hizi agents.
Eh.
So yeah, kama unajua agent legit, Ambia msee hiyo ni aje, kuna msee fulani ako hapa, yeah, huyo ni legit. Hata kama utachill for 6 months, one year, at the end of it utapata job.
At least unajua utapata job.
Yeah.
Ah, hata kupigisha vipindi at last.
Yeah, exactly.
Hey, by the way hapo inakuwa ni tricky. Hiyo msee anamkuwa damu tu huku ama ako mtaa, visa zitoki. By the way inakuwa ni sad sana. Na sasa hiyo agent amekupressure.
Yeah.
Leta do uende next week.
Actually, mi kesi yangu vile nimekushow, sikuwa najua hizi mambo before, so agent nilimlipa do like whatever alikuwa anaitisha, shika shika shika, so ikabaki tumemalizana, ni mi kungoja. So ikaingia ikafika time ya Ramadhan, so mi nikiwa base nashikisha na mshtua, yo ni aje, unajua akishika lazima utakuwa active.
Ni aje, ni aje.
Unaona zile message 200 za shilingi 10,
Unakumbuka by the way kuna msee hapa na ngoja nipe feedback.
So unaanza kameshikashika kidogo, unakumbuka aya, niko na kazi na ngoja mahali, so text ni aje, inakuaje jamani, ana reach back ananiambia, unajua tuko Ramadhan, vitu zinaenda pole pole huko, so we tulia. But true to his words, after Ramadhan sikukaa sana, kila kitu ikakam, na mi nika travel na sijairudi kutoka then.
Yeah, but that's
It's been long.
It's been long.
Yeah.
But
But huyu msee pia sijui ni kama I think ni mi alileta peke yangu. After hapo I think I referred one guy, sijui alitandika twice kwa kuja ku find out msee pia ni kama alikuwa yangu ilikuwa tu bahati.
So huyo msee after that akaanza kuwa hata ofisi hayuko nagonga tu watu.
Yeah.
Then hiyo inakuwa ni mbaya. Jojo saa zingine ni tuseme umeniambia huyu msee ndio alinileta.
Yeah.
Abonga na wewe. So nikienda pale naenda niko 100% sure nitaishia pia mimi.
Exactly.
So akiniambia niaje sukuma, so deposit na kuja na passport. Ni rahisi sana nisukume.
Yeah.
Juu already najua uko huko, umenipea hii connection na uliishia na yeye.
Yeah.
So inakuwa ni tricky by the way. Yeah. Na unapata kuna wale wenye akianza alikuwa fiti. Akianza alikuwa fiti. Msee anakaa yeye yenye iko ni hii.
Ni greed.
Yeah, but as time goes anaona maybe my jobs haziko haiflow vizuri, lakini wase wanakaa cheki hizi do,
Yeah. Yeah. Na ashachukua pesa yao na hakuna, yeah.
anaamua hii do itanitoka hiyo. Yaani watu watatu wamekuja, hizo ni 300K.
Hii pesa initoki, unaona.
Leta deposit, leta deposit.
Leteni. So zile jobs nakataa kujipa, so inakuwa amehepa, yeah, ame.
Sasa inakuwa shachukua do. Unapata wase wengi ni juu hii do cash flow iko. Kipata ni aje? Kagari. Nacheki. So by the time ati nini nishatumia do zenyu.
Yeah.
Mimi niki expect juu nimelipa deposit, vitu zikitoka ile do ingine ndio ndakushika nayo tiko. So already do yangu shanijenga, yenye imebaki ni ya ticket. So ni mimi nikifanya mambo yangu ikiingiana, leta hiyo do ingine. Ukinijenga tu hivi, haya ndio hii tiko. Sasa kama hakuna job, hii do nishakula. Shit, hapo ndio itakuwa ni ngori sasa. Sasa inakuwa sasa kurudisha ni kuzungushana.
Yeah, hiyo kurudisha pesa inakuanga noma.
Ai, akuanga ngumu, mnazungushana. Sasa juu hujificha. Kwa tuseme ana secretary, akuji ofe. Akuko kwa parking. Unajua sasa hizi building tao mostly ziko na pass.
Yeah.
Huwezi enda parking. Nyinyi mnakuja tu hapa ground floor mnapanda na lift. Yako huko kwa parking ametulia. Kwa maybe wana text, ni aje? Kuna wasi, kuna wasi watatu. Niambie wakitoka. Nyinyi mnakaa mnasema tuende hivi ka lunch. Mkitoka tu hivi anapanda. Anafanya 1 2 1 2 anajitoa. So hakuna dem mtampata. Unashinda mbona huyu msee yani hakujangi jo. Ukipiga kola ingi. By the way kwa ni frustrating sana. Hata unafika place wamenipe do yangu na nipe passport. Unajua pia sometimes unakuanga umeambiwa okay, umeniambia huyo msee. Unaona amenigonga, naona sasa unataka kunigonga pia kuna passport.